Yes, Asmani Nasoro hapa, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja. Kuna maswali mengi sana ambayo yanaulizwa na wateja wangu. Swali mojawapo kubwa kwamba kujua kiwanja kizuri kipoje, yaani kiwanja kizuri kina sifa zipi? Sasa na mimi sio mchoyo wa elimu, naomba nitoe hii elimu kwa wawekezaji wenzangu, kwa watu ambao wanapenda kuwekeza katika sekta ya ardhi, ili waweze kujua kiwanja kizuri kina sifa zipi au kiwanja kizuri kipoje. Kwanza kabisa kiwanja kizuri ni kiwanja ambacho kimepimwa. Kwa nini kinakuwa kizuri kilichopimwa? Kwa sababu kinakuwa kinatambulika na mamlaka husika. Kwa hiyo ni sifa namba moja kubwa ambayo itakujulisha na kukutambulisha kwamba hicho kiwanja ni kizuri. Kwa kiwanja kizuri lazima kiwe kimepimwa. Yes. Sifa nyingine ya kiwanja kizuri, kiwanja kizuri lazima kiwe kinafikika. Yaani muda wowote kinafikika. Iwe msimu wa masika, iwe msimu wa kiangazi. Kwa hiyo kiwanja kiwe kinafikika mpaka kwenye eneo kwa usafiri, hicho ni kiwanja kizuri. Kwa hiyo hizi ni sifa mbili kubwa ya kutambua kiwanja kizuri. Sifa nyingine, kiwanja kizuri lazima kiwe jirani na huduma za kijamii. Huduma za kijamii ziko za aina nyingi, kwa sababu hata barabara na yenyewe ni huduma ya kijamii. Yes, kwa hiyo kiwanja kizuri lazima kiwe kina huduma ya kijamii. Shule ziwepo jirani, maji yawepo jirani, umeme uwepo jirani. Kwa hiyo hizi ni sifa za kiwanja kizuri. Ukiweza kupata kiwanja chenye hizi sifa itakuwa ni vizuri zaidi. Asmani Nasoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja. Asante.